Inawezekana mtoto mdogo mpaka sasa hivi anatusumbua. Anatumiza akili. Sitaki tuharibiane. Yaani mimi ninazungumza, alafu nyinyi mmekaa chini, bado mmekaa chini. Huo ni uzembe. Narudia tena, huo ni uzembe. Mtoto mdogo atupiga watu wote sisi amroni hivi. Huo ni uzembe. Narudia tena.
Lakini bosi, hilo sio kosa langu. Mimi sikuwepo. Laiti kama ningekuwepo, huyo mtoto mdogo angefia kwenye mikono yangu.
Hayo ni maneno tu unazungumza.
Bosi, naomba utupe nafasi nyingine, tutaimaliza hii kazi.
004 agent namba 44.
Ndiyo mkuu.
Na kuhitaji baada ya masaa mawili haraka iwezekanavyo.
Mbona kuna tatizo?
Sitaki maswali mengi, fanya ninachokwambia.
Kumbuka wewe ni agent, tena mwenye uwezo mkubwa sana. Nashindwa kutambua kwa nini unafanya kazi kizembe namna hii. Ulipaswa kuondoka eneo la tukio aliyaku umeukagua mzigo na ukiwa umekamilika.
Sasa tutafanyaje mkuu?
Unauliza nini cha kufanya? Unauliza nini cha kufanya? Hakuna cha kufanya zaidi ya kuwatafuta wapi walipo, na ikiwezekana urudi katika ile kambi yao na kutokomeza biashara zao zote haramu.
Lakini mkuu, hilo ni jambo dogo sana kwetu. Sioni kama kuna haja ya kuanza kulaumu. Tuna silaha za kutosha na tuna uwezo. Tutaikamilisha hiyo kazi na itaisha.
Lakini kumbuka, tuko nje ya muda sasa. Amanda anahitaji tuikamilishe kazi kwa wakati na kwa muda sahihi. Lakini kumbuka, mdogo wangu ameathirika na madawa ya kulevya, na ndio maana nimeamua kuifanya hii kazi.
Kuna watu wengi sana na grupu la watu wengi watapotea na wataangamia kama tutashindwa kukamilisha hii kazi.
Haiwezekani sisi mijibaba yote hapa na ndevu zetu, kinakuja kitoto kidogo dogo tu kinatusumbua kichwa. Sasa nasemaje, hii kazi nakupa wewe na kuachia wewe hii kazi, kusanya majeshi na uongeze na vijana wengine. Yule mtoto nataka apatikane hapa, ametudhalilisha kwa kweli. Sikia, nataka umlete hapa akiwa amekufa au mzima. Haiwezekani kwa kilichotokea. Why? Wote nyinyi hapa nataka mshirikiane na mtaka yule kiumbe hapa, haiwezekani. Ah, shit! Mnafanya kazi gani vijana? Hamfanyi mazoezi? Hamli mkashiba? Hey. Je, hampati hela za kutosha? Nawauliza, au mna mpango wa kunipindua? Nauliza. Tandai, na kukabidhi hii kazi, ukusanye vijana na uongeze na jeshi lingine, muende mkamfuatilie huyu mtoto, mumlete hapa akiwa amekufa au yupo hai. Na wewe hapo ukishirikiana na Kibwaju, nataka muende mkamtafute huyu kijana, mumtegee mtego kivyovyote vile hawe.
Panya msumbufu. Naona leo umenasa katika mtego wa panya. Unakimbia kimbia, lakini leo hautotoka ukiwa salama.
Kumbe ni wewe. Nenda kawaambie wenzako nakuja.
I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Sema, ni nani aliyokutuma kabla sijamwaga ubongo wako?
Sitoweza kukwambia kamwe. Na kama mnataka niueni tu.
Upo kwenye himaya yetu na bado naleta jeuri.
Hey! Inatosha. Yaani mbio nyingi, mbio za sakafuni huishia ukingoni bwana mdogo. Ulijikuta umepata raundi ya kwanza. Mtoto mdogo wewe. We mtoto wa kwenda shule kabisa. Haya matatizo unajitakia wewe. Sema wewe kabla hujauawa hapo. Amekutuma nani? Na imani kukupata wewe utakuwa kama chambo wa kumpata huyo anayekuagiza. Hey!
Vipi dogo? Mbona usiku? Kuna nini? Mbona usiku?
Sikia, bosi kanituma nikuletee mzigo.
Hata kama ni mzigo ndo usiku huu. Nini hiki?
Haya ni madawa. Bosi amesema kesho utabidi ukawasambaze. Pesa itakayopatikana ukampelekea.